Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumeleta makala yetu hii ambayo inafundisha, inaelimisha na inakufungua akili, uelewa. Picha hii iko mwanadada ambaye ana huzuni na pia analia, lakini pia katika picha hii kuna kiumbe ambacho ni jini. Maana na sababu ya kuweka picha hizi ama kuweza kutengeneza makala haya, kuna watu wengi wapo ndani ya ndoa ama wako ndani ya mahusiano. Mwanzoni wanakuwa na mapenzi mazuri, maelewano na pia ushirikiano, lakini baadaye mambo yanabadilika, yanakuwa ni tafarani, ugomvi, chuki inatawala katika ubongo na watu wanakuwa hata njiani ukikutana wasalimiani, wanaanza kutengenezeana chuki. Mahusiano yanakuwa hayana nguvu tena. Nakuta mwanadada au mwanakaka anachukia mahusiano kutokana na usaliti, matatizo ya hapa na pale. Lakini matatizo hayo yanasababishwa na binadamu wenyewe, kwa sababu inatawala wivu wa kimahusiano, wivu wa maendeleo. Watu hawapendi watu wanapopendana, watu hawapendi watu wanavyokwenda sawa, watu hawapendi mtu anapokuwa amepata mafanikio. Unapokuwa mnaelewana, mnapokuwa mnapendana, kati yenu kuna watu wanachukia, iwe ni ndugu, rafiki, jamaa, wanachukia namna mnavyopendana. Kwa hiyo wanakwenda kwa wataalamu, wanakwenda kufanya jambo ambalo linaitwa mfarakano. Kuna mfarakano kuchomewa madawa na pia kuna mfarakano wa kutupiwa majini. Kama hivyo, unaweza ile jini likatumwa likaingia ndani ya mwanadada au likaingia ndani ya mwanakaka, ukaanza kumchukia mwenza wako, ukimtazama unamuona kama kiumbe fulani hivi, ama ni mtu wa ajabu fulani hivi, ama unaona kama umekosea njia kumpenda kwa sababu ya kutupiwa mfarakano wa jini ama kufanyiwa mfarakano wa madawa. Kwa hiyo ndo maana unakuta watu wengine wanaume wanawakimbia, mfano kama mwanadada huyo mwanaume amemkimbia, anabaki anaumia, anajiuliza nimekosea wapi, nini tatizo? Kwa hiyo ndo hivyo ndugu zangu, lakini njoo kwa Sharifu, hayo matatizo yote.